Wanayanga wanatufanyisha sisi kama wamwembe wa uwani kwamba washajichukulia kwamba wao wakilala wakiamka wanakuja uwani wanatikisa mwembe, wanatikisa maembe, wanachukua wanakula. Kwa hiyo sisi mwaka huu hiyo wasahau kwamba mimi mwenyewe inakuwa inanyuma sana mimi kama Mwarabu mweusi. Kwa nini hao wenzetu rangi ya nyoka hawa wanakuja na manyoka kama hao? Kwa hiyo hawa rangi ya nyoka kwa nini wanakuja na imani kubwa kwamba wao wanakuja muda wote wanatupopoa, muda wote wanatupopoa. Aisee, iko kitu kwa kinaniuma sana na inaniuma. Lakini leo hii tunakuja kufuta uteja hii 2025 na 26 taji la kwanza tunakuja kulichukua leo hii kwa hawa nyuma mwiko mbele daima. Kwa hiyo leo tunakuja kuchukua taji la kwanza, na mimi huyu ndugu yangu anapenda kuweka ahadi itekelezwe, lakini mimi nilimwambiaje, tumeweka ahadi mbele ya shemeji yako huyo, sawa?
Ah, huyu shemeji.
Huyo ni shemeji yako.
Sasa shemeji, leo hii ikitokea kama Simba kamfunga Yanga, kweli atakupikia chakula kilichoiva sahihi kweli huyo?
Anajua kwamba mimi nikishafungwa anakuwa anajitegemea mwenye ndani ya wiki moja, anajua kwamba leo hii mimi nimesema kabisa, nimesema kwamba Yanga ikinifunga basi mguu wangu, mguu wa kushoto ukatwe. Umeelewa? Mguu wa kushoto ukatwe na wala serikali isiingilie. Kwa hiyo iko kitu anakijua kwamba sisi leo tunakuja kuonyesha pila biliani, pila kachori. Leo tunaanza zile silaha, ndo tunaanza kuzifungua zionekane silaha. Leo tunakuja hapa kuzionyesha, tunachukua taji letu tunaenda kulifungia ndani. Kwa hata ushemeji yenu anajua.
Sasa kaka, sasa kaka,
Eh bwana, na wewe umelizia leo hii kama Simba ikifungwa mumeo akatwe mguu wake wa kushoto.
Nipo kwa ajili ya kumuuguza.
Upo kwa ajili ya kumuuguza. Ni kitu gani wewe kama shabiki wa Yanga ambacho kinakupa morali sana, maana unajiamini kweli kweli, inaonekana unaenda kumfunga mara sita mtani wako, naona kwenye moyo wako hapo.
Mimi sisi tushazoea kuwafunga, yaani wao ni kama matunda ya uani kama wanavyosema kwamba tunapojisikia kula tunaenda kula. Kwa hiyo leo tunaenda kuyachuma matatu.
Yaani mashabiki wa Simba na viongozi wao wanasema leo hii wanakuja silent killer, mauaji yao ya chini chini.
Hamna kitu kama hicho. Sisi tumejipanga na tupo tunahakikisha mpaka tunaondoka na ubingwa.
Shetani, toa ahadi yako.
naam. Ndugu mwandishi wa habari, mbele ya vyombo vya habari nina akili timamu, mbele ya shemeji yangu mwanamke mzuri kuliko robot, kuliko cyborg, hii hadi nitekelezwe. Mnaziona hizi nywele zangu hizi ndo brand zinaniingizia hela. Simba leo ikichukua ngoo ya hisani, kikosi cha bilioni 100 leo kikifungwa cha Pacome Zouzoua, naomba washabiki wa